Kutoa sadaka iliyokuwa bora kuliko Kaini,
By which he obtained witness that he was righteous,
na kwa sababu ya sadaka hiyo aliweza kukubalika kuwa mwenye haki,
and God testifying of his gifts.
na Mungu akashuhudia sadaka yake.
And by it, being dead, yet speaketh.
Na hata sasa hiyo dhabihu inanena.
The Bible tells us
Biblia inatuambia ya kwamba Abel alienda kwa Mungu
that Abel went to God and gave out his gift.
na akatoa dhabihu yake,
And God accepted that faith, that gift.
na Mungu akaikubali hiyo dhabihu.
And the Bible tells that even when Abel was dead,
Na Biblia inasema hata wakati alikuwa amekufa,
his action was still speaking.
ya kwamba matendo yake bado yalikuwa yanazungumza.
And now I pray, brothers and sisters,
Na vile ninavyoomba sana ndugu na dada, ya kwamba tunapomtolea Mungu twastahili tufahamu ya kwamba tunapomtolea,
that as we give unto God, we need to understand that as we give, what is our, I mean, what is our attitude?
ya kwamba dhamira yetu ni gani.
Abel did the same, I mean, Cain did the same,
Kaini pia akamtolea vile vile,
but he did not do it in the right way.
lakini hakufanya kwa njia iliyo sawa.
And that's what many people are doing now.
Na hivyo ndivyo watu wengi wanafanya leo.
There are many things that we give unto God.
Kuna vitu vingi tunamtolea Mungu,
Some of the things that we give unto God,
vitu baadhi ambavyo tunamtolea Mungu hatutoi kwa imani,
we don't give by faith. We don't give by reverence.
hatutoi kwa kunyenyekea.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Haleluya!
So you want just to understand what type of gift has God like.
Naomba tukaweze kuelewa ya kwamba ni dhabihu gani ambayo Mungu hupenda.
The first, which is very important,
Ya kwanza ambayo ni ya maana sana, kwamba tunapomwendea Mungu, tunapopeana dhabihu zetu, tunapopeana zaka zetu,
that when we go to God, when we are giving our gifts, when we are giving our offering, when we are giving our tithes,
tunapopeana fungu la kumi yetu, kitu cha kwanza cha maana ambayo Abeli aliweza kuonyesha,
the first and important thing that Abel demonstrated, he gave unto God by faith.
alipeana kwa Mungu kwa imani.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
How many times do we come to the church
Mara ngapi tumekuja kanisani wakati tunatoa zaka zetu na fungu la kumi?
when we are giving our tithes, our offering? Maybe just we give because it is religious, it is a norm.
Labda huwa tunatoa tu kwa sababu ni kawaida, ni sheria.
And that's what we used to do when we were still in religion.
Na hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya wakati tulikuwa bado kwenye dini.
You give just because everybody is giving.
Unatoa tu kwa sababu umeona kila mtu anatoa.
But there's a very important element here
Lakini kuna kifungu cha maana hapa
that as we come to give unto the Lord,
kwamba tunapokuja kumtolea Bwana,
give in faith.
toa kwa imani.
Ambia mwenzako, toa kwa imani.
Tell your friend, give by faith.
Sema kwa sauti ya juu, toa kwa imani.
Give by faith.
That is one important thing that God loves.
Na hiyo ndio kitu moja cha maana ambacho Mungu anapenda.
You come to the altar of God, or as you give the servant of God, you do it in faith.
Unakuja kwenye madhabahu ya Mungu, ama unapomtolea mtumishi wa Mungu, unafanya kwa imani.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Element of faith is very important.
Hicho kipengele cha imani ni cha maana sana.
This means Abel did not just bring an offering as a religious routine. He offered with the trust.
Inamaanisha kwamba Abeli hakutoa dhabihu tu kama ishara ya dini, bali alitoa kwa muamini.
He trusted God.
Alimwamini Mungu.
He knew God is the owner of everything,
Alijua Mungu ndio mwenye vitu vyote, hata yeye mwenyewe.
including himself. He's a supreme God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He trusted in God.
Alimwamini Mungu
Beyond even what he was giving.
zaidi ya vile ambavyo alivyokuwa anatoa.
So we have to give in trust.
Kwa hivyo lazima tutoe katika kumwamini Mungu.
Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
It is good to give God, trusting that God is supreme.
Ni vizuri kumtolea Mungu ukimtumainia ama kumwamini ya kwamba yeye ni mkuu.
I'm just trying to teach you something very important.
Najaribu tu kukufunza kitu ambacho ni cha maana,
That our giving should not just an ordinary giving.
ya kwamba kutoa kwetu kusiwe tu ni kwa kawaida,
Especially when we are giving it unto the Lord.
haswa sana wakati tunamtolea Mungu.
We must give God in trust.
Lazima tumtolee Bwana katika kumwamini na pia katika kunyenyekea, ukijua kwamba Mungu yeye ni mkuu, yeye ni Mungu mtakatifu, yeye ni Mungu mwenye haki, ni Mungu ambaye ana vyote.
And also in reverence. Knowing that God is supreme. He is a holy God. He is a righteous God. He is God who has everything. So when you come here to the altar, give in reverence, knowing that this is God I'm giving.
Kwa hivyo tunapokuja hapa katika madhabahu haya, peana katika kunyenyekea, ukijua kwamba huyu ni Mungu ninayemtolea.
You can even bend a bit, God, surely I'm giving it to you.
Unaweza inama pia kidogo ukimwambia Bwana, ninakutolea.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
Some people just come and throw it there and they go.
Watu wengine wanakuja tu wanatupa pale na kutoweka, hawajali.
They don't care. Giving,
Kutoa,
give in reverence.
toa katika kunyenyekea,
Give by trusting that I'm giving to God.
toa ukiamini kwamba ninamtolea Mungu
And God will accept that gift.
na Bwana atakubali sadaka hiyo.
And also you give in obedience.
Na pia toa katika kutii.
God honors people who obey him.
Na Mungu anapenda watu ambao wanamtii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Yeah, if there is anybody to be obeyed is God.
Kama kuna mtu anayestahili utiifu ni Mungu.
We need to obey God in every area of our life.
Twastahili tumtii Mungu katika kila sehemu ya maisha yetu.
So as we give unto the Lord, we give it in obedience.
Kwa hivyo tunapomtolea Bwana, tunatoa katika kutii.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yeah, I hope you are getting it.
Naamini ya kwamba unayapata mambo haya.
I hope I'm not deep, but you are understanding.
Naamini ya kwamba unaelewa.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Another thing is that you give with the right heart.
Kitu kingine ambacho twastahili ufahamu ni vile utoe na moyo ulio sawa.
How is your heart towards God?
Moyo wako kwa ajili ya Mungu uko aje?
Our God is righteous.
Mungu wetu ni mwenye haki.
He is God who stands there and he looks at us.
Ni Mungu ambaye anasimama anatutazama.
Are we right as we give to him?
Je, tuko sawa wakati tunamtolea?
So our hearts must change.
Kwa hivyo mioyo yetu lazima ibadilike.
This is the reason why people are not giving well.
Sababu inayofanya watu hawatoi vyema, mioyo yao haiko sawa.
Their hearts are not right. You are giving, but your heart is in a different way.
Unatoa lakini moyo wako uko sehemu nyingine.
But give to God with the right heart.
Lakini mtolee Mungu na moyo ulio sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Semeni na moyo iliyo safi.
Moyo ulio safi.
Sema kwa sauti ya juu, na moyo iliyo safi.
Na moyo ulio safi with the right heart.
Tunapotoa, natoa na mioyo iliyo safi.
When we give, we give with the heart that are right.
Tuko sawa pendwa? Imagine somebody you love, a mother or a father, you not you always give the best.
Tazama mtu ambaye unampenda sana, labda ni mama ama ni baba, unamtolea kile kilicho bora.
Yeah, we were somewhere celebrating somebody's 70th year birthday.
Tulikuwa mahali tukisherehekea siku ya miaka 70 ya mtu fulani kuzaliwa,
And the children bought a very big bed
na watoto wake wakamnunulia kitanda kikubwa na mattress kubwa, godoro.
and a very big mattress with a lot of good beddings.
Na kuna matandiko mazuri sana pale.
And they gave a very good testimony about their mother.
Na wakatoa ushuhuda mzuri sana kumuhusu mama yao,
That this our mother was very strict, he used to beat us, he used to beat us.
ya kwamba huyo mama wetu alikuwa mkali sana, alikuwa anatuadhibu, anatupiga.
And when we see our mama, mama did not want careless people.
Na tunapomtazama huyu mama, mama hakuwa anapenda watu waliojichanganya, wasiokuwa na mwelekeo.
Mama was harsh.
Mama alikuwa mkali, alikuwa anatuadhibu,
He disciplined them, and all of them now have succeeded in their life.
alikuwa anawaadhibu na wote wameweza kufanikiwa katika maisha.
And they said, "Mama, if you just relax, we would not be who we are now."
Na wakasema mama kama angetulia hatungekuwa jinsi tulivyo leo.
And they said, "Mama, you brought us up well.
Na wakasema mama, uliweza kutulea vizuri.
Today we just want to say thank you during this your birthday."
Leo tunataka tuseme tu asante kwa hii siku yako ya kuzaliwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So they loved the mother.
Kwa hivyo wakampenda mama.
The same thing to us.
Hivyo hivyo kwetu
As we give to God, we have also to give with the right heart.
tunapomtolea Mungu lazima pia tutoe na moyo ulio sawa.
Your heart should be right before God.
Moyo wako lazima uwe sawa mbele ya Mungu.
Yet Cain also brought an offering, but Abel came believing and honoring God inwardly.
Kaini pia aliweza kutoa dhabihu yake, lakini Abeli alimtolea Mungu kwa kumwamini kutoka ndani ya moyo wake.
Yeah, so the issue was not merely what was in Abel's hand, but what was in Abel's heart.
So jambo kuu haikuwa kile ambacho Abeli alikuwa nacho mkononi, lakini kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake.
As much as he had it on his hand,
Licha ya kwamba alikuwa nacho kwenye mkono wake, alikuwa analeta kwenye madhabahu.
he was bringing it to the altar. That to him was not very important.
Kwake hiyo halikuwa la maana, lakini moyo wakati alikuwa anatoa, na hicho ndio Mungu aliyoangalia.
But the heart, as he was giving, and that's what God looked at. So as we give unto the Lord, he does not necessarily look at the gift,
Kwa hivyo tunapomtolea Bwana, si mara mingi sana haangalii dhabihu ama sadaka,
but he looks at you.
lakini anakutazama wewe.
Are you giving him with the right heart?
Kwa hivyo unamtolea na moyo ulio sawa.
Are you giving in obedience?
Je, unamtolea katika kutii?
Are you giving in trusting God?
Kwa hivyo unamtolea katika kumwamini huyo Mungu.
So when he looks at that, and he sees you are right before him as you give,
Kwa hivyo anapoangalia hayo yote na anatazama uko sawa mbele yake unapomtolea, anakuweza kukushukuru.
he appreciates you. And may the Lord help us as we give.
Na Bwana tusaidie wakati tunatoa,
Let's do it like Abel.
tufanye kama Abeli.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So the Bible says he gave a more excellent sacrifice than Cain,
Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba akatoa dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
which means he gave something that God accepted.
Inamaanisha kwamba alitoa kitu ambacho Mungu alikubali.
He gave it with a higher spiritual value.
Alipeana sana na kiwango cha juu cha kiroho.
Because he gave the first or the best.
Maana alipeana,
I just want to paraphrase it.
nataka nifupishe, yaani alipeana cha kwanza kilicho mzuri.
So when he went before God,
Alipoenda mbele ya Mungu,
obeying that he obeyed God and trusted God and reverenced God, he took the best.
akamtii huyu Mungu na akamwamini huyu Mungu na akaheshimu huyu Mungu, alitoa kilicho bora.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yeah, because the way you are responding is like you are not either getting it or you are knocking down the devil.
Jinsi ambavyo unaitikia inamaanisha labda haupati ama unamgonga shetani chini.
Bwana asifiwe. We have to give to God the best.
Praise the Lord. Wastahili tumtolee Mungu kilicho kizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'll just say like this one, for example.
Nataka tu niseme hivi kwa mfano,
You have 100 shillings and you have another 1,000.
uko na shilingi 100 na uko na 1,000
And your father's come.
na babako amekuja.
And let's say your father knows what he knows you have 1,000 and you have five, you have 100, you have 100.
Kwa hiyo babako amejua ya kwamba una shilingi 100, shilingi 1,000.
Like our God is all seeing, isn't it? He sees everything.
Kama Mungu wetu anaona kila kitu, kila mahali.
And then you go to your father, you give your father 100.
Alafu unaenda kwa baba, unapatia shilingi 100.
And then the father knows you have another 1,000.
Na baba anajua kuna 1,000 mahali imelala.
That is what happened to Cain. That's what happened to Cain.
Hicho ndicho kilichomtendekea Kaini.
He did not give the best to God.
Hakupeana kilicho bora kwa Mungu.
But Abel looked for the best and he gave it unto the Lord.
Lakini Abel alitafuta kilicho kizuri na akampatia Mungu,
And it was acceptable in his eyes.
na ikakubalika machoni pake.
Bwana asifiwe. Can you say, I will give the best to the kingdom of God?
Hallelujah. I'll give the best to the kingdom of God.
Can you say it louder, I'll give the best to the kingdom of God?
Niseme kwa sauti, I'll give the best to the kingdom of God.
Yeah, God will bless you.
Na Bwana atakubariki.
Bwana asifiwe sana. We all need to be blessed in the name of Jesus.
Praise the Lord. Sisi sote tunahitaji tubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen. So those are very important things
Amen. Kwa hivyo hizo ndio vitu vya maana
that we need to understand as we give into the kingdom of God.
ambavyo twastahili tuelewe tunapotoa katika ufalme wa Mungu.
The Bible says, when God saw that, he was so pleased.
Biblia inasema wakati Mungu aliona hivyo, alifurahishwa.
He was so pleased.
Alifurahishwa.
And by so, it became a testimony.
Na kwa hivyo ikawa ni ushuhuda.
And that's why it is written for us to understand
Ndio sababu imeandikwa ili nasi tuweze kuelewa.
that even if now Abel is dead,
Hata kama Abeli huyo amekufa, matendo yake bado yanazungumza.
his action still speaks. Patia Bwana Yesu Kristo makofi ya furaha.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
What you do in life,
Kila unafanya maishani,
God will see.
Mungu ataona.
And The people will see.
Na watu pia wataona.
So even when you leave this world,
Hata kama utaondoka hapa duniani,
your action, what you have done in the midst of people will follow you.
matendo yako ambayo umefanya katikati ya watu yatakufuata.
I want to ask you today,
Kweli. Naomba nikuulize leo,
would you like to be Abel or Cain?
je, ungetamani uwe Abel ama Cain?
Hebu uliza mwenzako, wewe unataka uwe Abel ama Cain?
Ask your friend, will you wish to be Abel or Cain?
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unataka kuwa nani?
Would you love
Abeli ama unataka kuwa Cain?
to be Abel or Cain?
Me, I want to be like Abel.
Mimi nataka niwe kama Abeli.
Bwana Yesu asifiwe sana. So what you do in the kingdom of God,
Kwa hivyo kile unachofanya katika ufalme wa Mungu
let it be acceptable before God.
itakubalika mbele ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
We recently saw what happened to one of the political leaders in this country.
Tulisikia kile ambacho kilimfanyikia mmojawapo wa mwanasiasa hapa nchini Kenya.
I don't want to mention his name.
Naomba nisilitaje jina lake.
But when he left this world,
Lakini alipoondoka hapa duniani,
you can imagine the actions that took place.
unaweza fahamu mambo yaliyofanyika.
Mnanipata?
Are you getting me?
Mnanipata?
Are you getting me?
But some people leave, but there's no impact.
Lakini watu wengine wanaondoka na kunyamaza tu hivyo. Hakuna ushawishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Even if you don't leave the world, but people will still celebrate you.
Hata kama hautaondoka duniani, lakini bado watu watakufurahia.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
May God lift you up,
Naomba Mungu akaweze kukuinua,
that you become a good giver.
ya kwamba uwe mtoaji mzuri,
You give the best the kingdom of God.
ya kwamba utoe kilicho bora katika ufalme wa Mungu.
You give trusting God.
Unatoa ukimwamini, ukimtumainia Mungu.
You give obeying God.
Unatoa ukimtii Mungu.
You give in reverence to God.
Unatoa katika kuheshimu na kunyenyekea kwa Mungu,
And your life will never be the same.
na maisha yako hayatabakia vile vile.
And let me tell you, if God accepts your gift,
Wacha nikwambie, Mungu anapokubali dhabihu yako, maisha yako hayatabakia vile vile.
your life will never be the same. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Your life will never be the same.
Maisha yako hayatabakia vile vile.
Let us give to the orphans.
Naomba tutoe kwa watoto yatima, tutoe kwa wajane,
Let us give to the widows. Let us give to our neighbors.
tutoe kwa majirani wetu.
Let us be good givers.
Wacha tuwe watoaji walio wazuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
When you say in the church you want to give, don't just give out.
Tunaposema kanisani tunataka tutoe, wewe toa tu.
You are not doing it unto bishop.
Hautoi kwa sababu ya askofu,
You are not doing it because of pastor.
haufanyi kwa sababu ya mchungaji,
You are not doing it because of the church.
haufanyi kwa sababu ya kanisa.
You are giving because you are giving into the kingdom of God.
Unatoa kwa sababu unatoa kwa ufalme wa Mungu,
Patie Yesu Kristo makofi ya Bwana. And you'll be blessed.
na utabarikiwa.
Your life will be changed.
Maisha yako yatabadilika, hautakosa chochote, kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe na Mungu amekukubali.
You will not lack anything because God is with you and God has accepted you. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So today, let that lesson teach us much.
Kwa hivyo leo wacha mafundisho haya yatufundishe.
Next time we shall get into details what it means to give God in trust
Wakati mwingine tutaendelea kuingia ndani na kufafanua kile kinamaanisha kutoa kwa Mungu kwa kumwamini
and how to give God in reverence.
na jinsi ya kutolea Mungu kwa heshima.
But when God gives us time, we shall expound on that.
Mungu akitupa nafasi tutayafanua zaidi,
But generally, I would just like you to understand
lakini nataka tuuelewe hivi kwa kimsingi
that giving is important before. Giving God in the right way is good.
ya kwamba kumtolea Mungu kwa njia iliyo sawa ni vyema.
Let us not give religiously.
Usitoe kidini
And God will bless you.
na Mungu atakubariki.
Tusimame tuombe.
Let's stand as we pray.
Tuombe.
Let's pray.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to lift you up today
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, nataka tukuinue leo na kukuabudu.
and to worship you. You have taught us today, Lord, in Hebrews chapter 11, verse 4,
Umetufundisha leo Bwana kwenye Waebrania 11 mstari wa 4
that there were two people who came unto you.
ya kwamba kuna watu wawili waliokutolea.
One gave you in trust.
Mmoja akakutolea kwa imani,
He also gave you in obedience.
kutolea kwa kutii,
He also gave you in reverence.
pia akakutolea kwa kunyenyekea.
And Father, you accepted that gift.
Na Bwana ukakubali dhabihu hiyo,
The gift that Abel gave unto you.
dhabihu ambayo Abeli alikutolea, na wewe ukamhesabia kuwa mwenye haki.
And you counted him as righteous, that even when he was dead, what he had given still speaks of him.
Na hata kama alikufa, kila ambacho alikutolea bado kinanena leo.
Father, in the name of Jesus, as a church and as your people,
Baba, katika jina la Yesu, kama kanisa na kama watu wako, jinsi tunaomba ee Mungu ya kwamba utusaidie kutoa vizuri, ya kwamba tutoe kilicho bora kwako,
how we pray, oh God, that you help us to give with the right heart. That we should give the best, oh God, to you. That we should not withhold anything good to you.
ya kwamba tusishikilie chochote kizuri chako.
We love you and we give you praise.
Tunakupenda na tunakupa sifa.
Help us not to give like Cain.
Tusaidie tusitoe kama Kaini.
Thank you, Father. We worship you and we give you praise.
Asante Baba, tunakuabudu, tunakupa sifa kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Can we all say amen?
Sote tuseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, hata tukaketi chini. Nimemaliza kwa hayo.
We can all sit down and finish. Na mimi tumechukua tu dakika 30. Mimi 15, askofu 15.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Oh, patia Yesu Kristo makofi ya furaha.
Give God a hand clap.
I'm leaving immediately.
Naondoka sasa hivi.
I was invited somewhere and I forgot.
Oh, askofu alikuwa amealikwa mahali na akawa amesahau.
I just received the call here.
Ndio amepokea tu mwaliko, simu hapa imepigwa.
So I have to rush there.
Kwa hivyo lazima nikimbie huko.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe.
Hallelujah.